Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Hasa katika uwekezaji na dili lililosaini wiki iliyopita. Tukianza na mechi ya taifa ya watani wa jadi. Na taifa ya watani wa jadi, naomba nitoe onyo na naomba nitoe angalizo kwenye bodi ya ligi na TFF. Kitendo kilichotokea cha kujiuzuru kwanza kunusuru mpira wetu, lakini kujiuzuru pia kulinda heshima ya wanawake katika mpira wetu, heshima ya wanawake katika taasisi mbalimbali, na hili awatazame. Naomba viongozi hasa wakubwa ngazi za juu, waziri mkuu, makamu wa rais na rais, watilie macho, kwa sababu TFF mmeonyesha jinsi gani mnarudisha harakati za watoto wa kike katika kujikomboa, mnarudisha nyuma harakati za watoto wa kike kujitokeza katika taasisi mbalimbali, kujitokeza katika kufanya kazi, kujitokeza katika kuhakikisha kuwa tunawapa nguvu wanawake. Nyinyi mnazivunja nguvu hizo harakati. Mama kila siku anasimama, Mheshimiwa Rais anasimama anasema wanawake wakipewa nafasi wanaweza, lakini kitendo mlichokifanya TFF, kitendo mlichokifanya bodi ya ligi kwa kukaa kimya, kusema jambo mnalichukulia masiara, mnatoa barua ya kihunihuni tu mnaiweka, oh sisi hatukujua, ni kitendo kinatakiwa kulaaniwa. Na mpaka ikifika saa 7 kamili hamjajiuzuru, baadhi ambao wanahusika hawajajiuzuru, hawajatoa tamko, mimi nitaungana na Watanzania tukaandamana kuhakikisha tunadai haki ya watoto wa kike. Hili lizingatiwe na liheshimiwe. Watoto wa kike wanahitaji kupewa nafasi na kuheshimiwa. Kitendo mlichokifanya ni cha kulaaniwa kikubwa mno. Narudia tena, kama mmepanga kumpa mtu ubingwa wa ligi kuu, semeni tujitoe ili muweze kumpa mtu ubingwa. Njaa zitawaua. Njaa hazijawahi kumweka mtu salama. Njaa hazijawahi kumpa mtu nafasi ya kuweza kufanikiwa katika jambo lake. Ukiwa na njaa huwezi kufanikiwa. Na laani, na laani, na laani kitendo alichofanyiwa Barbara, na laani, na laani kitendo alichofanyiwa Bwana Magori, na laani, na laani kitendo alichofanyiwa watu wote katika harakati za kujenga taifa hili, hasa kwenye soka la mpira wanaopitia matatizo. Nimelaani kiasi kikubwa sana. Mpaka saa 7 kamili TFF, bodi ya ligi, kama hamjatoa kauli na hamjawajibisha wale wote ambao wamewajibika, walikuwa responsible katika ile jambo. Na Barbara uzuri alirekodi mtu yule mwanamama alionekana ambaye ndio alikuwa kikwazo, alimuonyesha. Kwa hiyo mwanamama anatakiwa ahojiwe. Akishahojiwa ripoti yake tuwekewe sisi na ichukuliwe hatua haraka. Nasema mpaka saa 7 kamili ichukuliwe hatua haraka, ndivyo sisi Watanzania tutakuwa na imani na TFF, tutakuwa na imani na bodi ya ligi. Mbali na kufanya hivyo kitendo hichi, na niwaambie timu zingine, msije mkachezea au mkacheka kwenye hiki tukio alofanyiwa Barbara. Leo amefanyiwa Barbara kwa sababu tu Simba inakwenda kucheza na Yanga. Kesho timu yako itaenda kucheza na Yanga, utafanyiwa haya haya makubwa zaidi ya haya, alimradi kuhakikisha Yanga inapata ubingwa. Pale walikuwa wanataka kututoa, kutuvuruga, kututoa katika mchezo tuweze kupanic, lakini tunamshukuru Mungu, uongozi wetu haukupanic, tulisimama imara na tukahakikisha kuwa kila jambo linawezekana. Niwaonye TFF, mpaka mchana mtoe kauli. Toeni kauli juu ya hili. Lakini la mwisho niwaombe mashabiki wa Simba. Tumemwona rais wa Simba Mheshimiwa Mohamed Dewji amesimama na amesema kuwa yuko tayari kusapoti kuhakikisha kuwa Simba tunajenga uwanja wetu. Kama tuko tayari kutengeneza uwanja wetu, basi naomba mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba duniani kote tuunge mkono jitihada hizi za kuchangia kuhakikisha tunafikia malengo ya kupata uwanja wetu, tukaondokana na adhia hizi zilizotokea juzi kwenye mechi ya Simba na Yanga. Kikubwa tushikamane, toa kidogo ulichokuwa nacho, changia, na tuwasubiri tuombe bodi ya wakurugenzi ya Simba ije na mpango kazi maalum, ikae ije na mpango kazi maalum ambao mpango kazi huo utatusaidia sisi kuchangia kiwepesi, sisi kuchangia kufikia malengo ya kuwa na kiwanja chetu. Hizi adha zote zinazojitokeza ni sababu hatuna kiwanja chetu. Kwa hiyo tunapokuwa na kiwanja chetu ndio njia pekee ya sisi kuweza kufanikiwa na kufikia malengo yetu. Manyanyaso sasa basi, ifikie hatua tuseme basi. Eneo tunalo, uwanja tunao, tunatakiwa ni sisi kwenda kufanya pale kutengeneza uwanja wetu wa kisasa ili mambo yaweze kwenda. Nisiwafiche mashabiki wa Simba. Maamuzi tunao mikononi mwetu. Maamuzi tunao mikononi mwetu sisi wenyewe. Mimi binafsi nimeahidi kuchangia milioni 5 na nitaitoa katika awamu mbili. Awamu ya kwanza nitatoa milioni 2,500,000, kisha awamu ya pili nitatoa tena milioni 2,500,000. Tushikamane, tuache utani, tuache masiara kwenye jambo hili. Inawezekana tukishikamana. Inawezekana.
Kila mtu, kila jambo huanzia chini. Tukishikamana, tukihakikisha tunapaza sauti, yoyote mshike mwanasimu mwenzako, hata ukiwa na shilingi 1000, hata ukiwa na shilingi 500 inafaa, hakuna kisichowezekana. 500 yako inaweza kutupelekea sisi kufanikisha katika hili jambo. Kikubwa tuzingatie, tukipata uwanja wetu, manyanyaso haya hayapo kwetu. Tukipata uwanja wetu, hizi kebehi na fedheha hatutozipata tena. Uwanja tunao, twendeni tukajenge arena yetu tuweze kuwa huru. Na ninaomba, nawaonya TFF, bodi ya ligi, kaeni mjitafakari juu ya tendo mlomfanyia Barbara Gonçalves pale uwanja wa Taifa. Ni kitendo ambacho kinatakiwa kipigwe laana, kilaaniwe, ni ubaguzi wa hali ya juu. Unamkataliaje CEO kuingia na familia yake wakati kuna watu sio viongozi wa upande wa Yanga na wameingia na watoto wao? Mtu kama Sunderland ni mpenzi kindakindaki wa Simba, kaingia na familia yake. Mtu kama S ni kiongozi wa Yanga ameingia na familia yake. Engineer S ameingia na familia yake. Inakuwaje, unapata wapi guts za kumzuia Barbara asiingie na familia yake? Toka lini pale VVIP pale watu kunakuwa na utaratibu? Umeanza kwa Simba au kwa sababu Barbara ana akili nyingi amewa question maswali ambayo mmeshindwa kuyajibu, ndio maana mmeshindwa mmeamua kuibuka na hizo hoja? Niwaambie tu, kaeni mjitafakari, kaeni mjitafakari, mtoe tamko. Mimi ya kwangu ni hayo. Asanteni sana mashabiki wa Simba, asanteni sana Watanzania. Kujiuzuru kwanza kunusuru mpira wetu, lakini kujiuzuru pia kulinda heshima ya wanawake katika mpira wetu, heshima ya wanawake katika taasisi mbalimbali. Na hili awatazame. Naomba viongozi hasa wakubwa ngazi za juu, waziri mkuu, makamu wa rais na rais, watilie macho, kwa sababu TFF mmeonyesha jinsi gani mnarudisha harakati za watoto wa kike katika kujikomboa, mnarudisha nyuma harakati za watoto wa kike kujitokeza katika taasisi mbalimbali, kujitokeza katika kufanya kazi, kujitokeza katika kuhakikisha kuwa tunawapa nguvu wanawake. Nyinyi mnazivunja nguvu hizo harakati. Mama kila siku anasimama, Mheshimiwa Rais anasimama anasema wanawake wakipewa nafasi wanaweza, lakini kitendo mlichokifanya TFF, kitendo mlichokifanya bodi ya ligi kwa kukaa kimya kusema jambo mnalichukulia masiara, mnatoa barua ya kihunihuni tu mnaiweka, oh sisi hatukujua, ni kitendo kinatakiwa kulaaniwa. Na mpaka ikifika saa 7 kamili hamjajiuzuru, baadhi ambao wanahusika hawajajiuzuru, hawajatoa tamko, mimi nitaungana na Watanzania tukaandamana kuhakikisha tunadai haki ya watoto wa kike. Hili lizingatiwe na liheshimiwe. Watoto wa kike wanahitaji kupewa nafasi na kuheshimiwa. Kitendo mlichokifanya ni cha kulaaniwa kikubwa mno. Narudia tena, kama mmepanga kumpa mtu ubingwa wa ligi kuu, semeni tujitoe ili muweze kumpa mtu ubingwa. Njaa zitawaua. Njaa hazijawahi kumweka mtu salama. Njaa hazijawahi kumpa mtu nafasi ya kuweza kufanikiwa katika jambo lake. Ukiwa na njaa huwezi kufanikiwa. Na laani, na laani, na laani kitendo alichofanyiwa Barbara, na laani, na laani kitendo alichofanyiwa Bwana Magori, na laani, na laani kitendo alichofanyiwa watu wote katika harakati za kujenga taifa hili, hasa kwenye soka la mpira wanaopitia matatizo. Nimelaani kiasi kikubwa sana. Mpaka saa 7 kamili.